Yes, bana, mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club, mechi ambayo imetamatika wekundu Msimbazi wakiondoka na alama zote tatu muhimu kwa ushindi wa bao 2-0. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, sasa tunakwenda kuzungumza ni kwa nini magoli ya Simba Sports Club yamekuwa na utata. Bao la kwanza, lakini bao la pili la Simba Sports Club. Kwangu mimi binafsi, dakika zote 90 mpira ulipaswa kumalizika kwa bao 1-0. Simba alipaswa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Kwa sababu gani? Bao la kwanza la Ateba ni bao halali, halina offside yoyote. Lakini bao la pili la Simba Sports Club la Fabrice Luamba Ngoma tayari alikuwa kwenye offside trap, kwa maana alikuwa ameshaotea. Mchambuzi wa soka Tanzania Shafii Dauda anasema dakika zote 90 za Mzizima Dabi zimemalizika salama na usiku utakuwa mzuri zaidi kwa Simba Sports Club ambao wamepata ushindi. Hakuna kinachobadilika na hakuna kitakachobadilika kwa maana Simba tayari wamepata alama tatu na Azam FC wamepoteza mechi. Ila kwa upande wangu scoreboard hadi dakika 90 ilitakiwa kusomeka Simba Sports Club 1 Azam Football Club 0. Goli la pili la Simba Sports Club kwa mujibu wa mwamuzi kwangu halikupaswa kuwa goli halali, ni offside ya wazi kabisa, na hiyo haihitaji. Fabrice Luamba Ngoma amecheza mpira akiwa katika offside, na mara baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Azam FC Rachid Taoussi amefunguka hisia zake na kuzungumza kile ambacho yeye amekiona kwenye mchezo wa leo. Mara baada ya mchezo kutamazika, akasema tunahitaji VAR, magoli yote ya Simba Sports Club ni offside. Kocha Rachid Taoussi akizungumza hayo kwamba tunahitaji VAR, magoli yote mawili ya Simba Sports Club ni offside za wazi. Simba ni timu kubwa, hilo hatukatai, ni wapongeze wachezaji wangu, lakini kwa nini offside ni kwetu tu? Maneno ya Rachid Taoussi, kocha mkuu wa Azam FC, baada ya kumalizika kwa mchezo. Hizi tayari ni walawama ambazo ameipeleka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na kitakachomkuta kocha Rachid Taoussi tumwambie au tumwache, lazima atakumbana na lungu kwa sababu ameshapinga maamuzi na ameshawashtumu kwamba ni wakati sahihi, kwa nini offside zote ziwe kwetu, kwa sababu yeye anaamini mabao yote mawili ya Simba Sports Club yalikuwa ni offside, lakini ukitazama kwenye picha za marejeo tunashuhudia kila mtu anaona kwamba bao la kwanza la Simba Sports Club Leandre Ateba alikuwa katika onside position, kwa maana hakuwa offside, lakini bao la pili la Simba Sports Club la Fabrice Luamba Ngoma alikuwa katika eneo la kuotea. Wakati Jean Charles Ahoua anaweka majaro ndani anamimina, aliyecheza ule mpira ni Kibu Dennis kwa heda. Wakati Kibu Dennis anacheza ule mpira alikuwa onside, na wakati anafanya save goalkeeper wa Azam FC Mohamed Mustafa, Fabrice Luamba Ngoma tayari alikuwa kwenye touch line ya mwisho ya uwanja, kwa maana ndipo alipotokea kuja kucheza ule mpira na kumalizia kazi, tayari alikuwa kwenye offside position. Ukitazama vizuri utagundua kwamba bao la pili la Simba Sports Club sio bao halali, bali ni offside, na Simba Sports Club walitakiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini ndio hivyo tena, maamuzi na makosa ya kibinadamu tayari ameshaiangamiza Azam FC kwa kupoteza kwa mabao 2-0. Mchezo wangepoteza kwa bao 1-0. Yote kwa yote, Simba Sports Club wamecheza vyema, wamecheza katika kiwango kikubwa, wamecheza katika performance ambayo inaridhisha, lakini ni bado tutaendelea kusema ligi yetu kama hatutaleta VAR basi tutakuwa kwenye mazingira magumu, kwa sababu bado mazingira ya kuweza kupata ushindi kwa timu pinzani, kwa timu ambazo zinakuwa zinakumbana na makosa ya kibinadamu yataendelea kuinufaisha timu pinzani. Jana tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu bao la Ken Gold. Ken Gold walipata mpira ambao ulienda ukatembea kwenye chati ya goli la Young Africans. Watu walisema lilikuwa ni goli halali kwa Ken Gold, lakini haikuwa goli halali. Leo hii tunazungumza makosa mengine ambayo tunazungumza kuhusu Simba Sports Club. Bao la Fabrice Luamba Ngoma, kocha mkuu wa Azam amelalamikia mabao yote mawili akisema kwamba mabao yote yalikuwa ni offside. Bao la Leandre Ateba, lakini bao la pia la nyota Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo basi, kwa uchambuzi na picha za marejeo zinaonyesha kwamba bao la Simba Sports Club la kwanza ni halali, bao la pili ni offside ya wazi ambayo haikuhitaji, na hii ni shughuli ambayo ilipaswa kufanywa na waamuzi wa mchezo wa leo. Mwamuzi angeweza kukataa bao la Fabrice Luamba Ngoma kwa sababu alikuwa ni eneo zuri na alikuwepo, akaamua kulihesabu kwa sababu aliona vizuri, lakini pia mwamuzi kwenye bao la Fabrice Luamba Ngoma amepuyanga, ile ilikuwa ni offside ya wazi, na ndio maana mwamuzi kocha Fadlu amesema wamecheza vizuri, wamemiliki mchezo, lakini mwisho wa siku wamepoteza mchezo.
Pasipokuwa na upendeleo wowote kwenye kikosi chake, kwa sababu marefa wamekaa upande wa Simba, marefa wao wameibeba Simba Sports Club. Kwa hiyo ligi yetu inahitaji VAR, na tayari tulishai kuzungumza kwamba VAR inahitajika Tanzania. Why VAR haijaletwa mpaka sasa hivi ikafungwa? Kwa sababu ya viwanja na miundombinu ya ligi ya Tanzania bado ni vibovu. Ni viwanja vichache ambavyo vinaweza vikamiliki teknolojia ya VAR kama Benjamin Mkapa, Azam Complex na baadhi ya viwanja vingine ambavyo haviwezi vikamiliki mikoani bado. Lakini pia kuna wale ambao wanaweza kutoa elimu kwa hiyo VAR, wa marefali wa kuweza kusimamia hizo VAR bado hatujatengeneza hawa marefali kwenda kuongoza hizo VAR kwenye ligi kuu Tanzania bara. Bado tutaendelea kulumbana na kuvutana kwenye makosa ya kibinadamu a day to day, kwa sababu kama makosa yatafanyika leo, kesho mwingine atanufaika, mwingine atanufaika. Mwisho wa siku tutaendelea kurefusha timu kubwa ambazo zitakuwa kila siku, kwa sababu zenyewe zina potential, zina quality player, wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo kwa kutumia makosa ya kibinadamu kutoka kwa marefali au kwa kutumia makosa ya waamuzi wenyewe, lakini pia wao kwa wao. Basi itoshe kusema kwamba Simba Sports Club kwa dakika zote 90 kama ambavyo amesema Shafii Dauda, mchambuzi kutoka Tanzania, walipaswa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 na si bao 2-0. Asante na bye bye. Nini maoni yako? Weka chini ya comment section hapo. Mabao ya Simba ni halali au sio halali?